Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Habari ya wakati huu msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo ni Mercy Mbelechi, na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Kabla ya uchambuzi wa habari, tunamkaribisha hapa Sudi wa Sudi Valente kwa habari muhimu. Karibu Sudi.
Asante sana mwenzangu Bibu Kortantine Adama kwa fursa ya habari muhimu. Tuanzie na huko Kalingi ambako mapambano makali kati ya kundi la Ngumino dhidi ya jeshi la taifa FARDC yameripotiwa mchana wote wa siku ya kwanza ya wiki tunayo kwenye maeneo ya Kalingi kwenye nyanza za juu ndani ya sekta ya Itombwe jimboni Kivu Kusini. Huko tarafani Moba ni kwamba watu wawili wamejeruhiwa vikali kisha kugongwa na gari aina ya wowo iliyokuwa inabeba saki za mahindi mchana wa siku ya Jumapili ya tariki 9 Februari mwaka 2025. Na mwishowe kuna kwa habari za kimataifa ni kwamba Rais wa Kenya William Ruto ameomba kwa Umoja wa Afrika EAC pamoja na SADC kutenga pesa kwa ajili ya kusapoti njia ya kutafuta amani mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwenzangu Bibu Kurtantine Adama, mpaka hapo sina la ziada, mimi naweka nukta kuna kwa habari muhimu.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa usomaji wako huo wa habari muhimu. Na sasa tunajikita kwenye uchambuzi wetu wa habari tukiwa katika mji wa Baraka baada ya kikao kilichoendeshwa katika nchi ya Tanzania kati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC kwa ajili ya kutafuta suluhu mashariki mwa DRC. Hatimaye baadhi ya raia wa mji wa Baraka wametaja kuwa mazungumzo kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23 haitosaidia chochote. Wakizungumza na redio yako, raia hao wamesema kuwa si mara ya kwanza serikali ya Kongo kuongea na waasi wa M23 na mpaka sasa wameendelea kunyanyasa na kuua raia wasiokuwa na hatia kama wanavyoeleza hapa.
Kama vile mwananchi, mazungumzo ambayo imefanyika pa Dar es Salaam, maresultat yake haikuridhisha. Kwa nini? Sababu wananchi wanaumia, mkongomani anateseka, na tuliposikia kwamba kutakuwa mazungumzo, muungano wa nchi za Afrika wanaandaa reunion ambayo itakutanisha rais wa Rwanda na rais wa Kongo, wazungumze pamoja, watafute solution. Kwa kila mkongomani ilikuwa ni faraja kwamba baada ya reunion kuisha nchi inakwenda kupata amani. Lakini kitu ambayo imekwenda kuvunja moyo, ambayo imekwenda kudecevoir ni kusikia kwamba reunion imeisha, kikao imeisha, lakini wala ambao walitakiwa kuweza kuchukua maamuzi pale directement wanaomba kwamba sehemu mbili, gouvernement ya Kongo ikae chini na rebelle wazungumze. Kwa nini wasingechukua maamuzi pale pale kwamba no, kulingana na maafa ambayo tayari M23 inaendelea kufanya ndani ya Kongo? Et d'ailleurs walikuwa wanabrandir na maimage kwamba muone jinsi gani wanawake wanabakwa Goma, watoto wanauliwa Goma. Kwa hiyo kulingana na hii yote, M23 iweze kufanya nini? Iweze kuondoka Kongo na Rwanda tunakusanctionne. Hiyo ingekuwa ni solution, lakini kuambia watu wawili ambao wanapigana waende wakae fasi moja watafute suluhisho. Nafikiri hapo hakuna suluhisho, ni mwanzo wa matatizo, sababu swate urais wa Kongo ama gouvernement ya Kongo ikatae kwenda kuzungumza na nani? Na M23, na wakienda kuzungumza, swate rais wa Kongo anaweza kukataa zile revendication ama reclamation ambazo M23 inakataa. Ni matatizo kuendelea mbele. Kwa hiyo kwangu naona kama inakuwa sio suluhisho.
Unajua, kwa kuongea na hao waasi wa M23 sio suluhisho ya kumaliza vita huku masharikini mwa Kongo.
Sio, ila ni kuwekesha vita, wanakuwa kama vile wanaituliza tu, lakini mwenda siku vita tena inatoka. Tunakumbuka ku CNPD baliongea CNPD ile ile tena CNPD ikatoka CNPD iko tena CNPD inakuwa nini? Inakuwa M23. M23 bakabatia ile maamani leo ilikuya hapa Sokola 1 Sokola D. Ilikuya tuliasiste hapo tuliviona na ile cahier de charge yabo yene banasinyaka sinyaka inaikalaka nini? Si banaisema kwanza mpopulation watu banayua et puis watu et puis population jirévolte contre ile mawazo na ile kitu haiko kitu ya mzuri juu atake leo baongee nabo après 2 ans 3 ans tena kama ile makubaliano yabo haikukubalika kubatu kubaraia italeta tena fuyo batajirévolter. Safari ya tatu hapana, omwe tumalize tu vita tu ikuwe tu vita, kama ndio watatushinda, kama sasa ndio tabashinda et puis wengine wanaangalia sagisi AFDL ilikuyaka. Usalama haiwezi kakuya kama kuyakuwa vita. Usalama inakuyaka kama kuko vita. Kama tunatia usalama hakuna vita, yani vita iko.
Hakuta kuwaka hata siku moya amani yenye inaweza tokea kama gouvernement inaongea na M23. Pourquoi je le dis? Parce que gouvernement tukiongea tena tunaongeza zingine accord, maana tunakamata tena kumoto tunamwagia tena essence. Donc solution ni kujilibérer.
Sasa vile bakongole tunakatala ile de ma part, mie nakatala ile mazungumzo na M23 parce que kuzungumza na M23 italeta solution, mais plutôt italeta tena ma haine entre eux, parce que M23 bataongea nao, batapenda wapewe ma place, soit ba gouverner kitu fulani, baoccuper kitu fulani, mais batapenda tena bajirévolter à un certain moment donné. Pour cela, de ma part, mie nakatala na bon ce qui est là, kama ni vita, vita ikuwe tu, parce que bo baliengager vita na sisi tuko tayari kuvita, hatutaitika kuongea nabo. Donc sisi tuko na banégocier au moment où sisi njo tuko mwetu, yani vile itakuwa sisi njo tuko na banégocier, or que bo njo bakutunégocier. Kama ni vita, vita bora ikuwe kuliko kuongea nao.
Sawa, kupitia hiyo zungumzo yenye walienda kuzungumza huku Tanzania, mwa upande wangu mimi sioni vya mzuri kabisa kuzungumza. Rais akiwa mwanaume mwenye kusimama msimamo wa kirais asikubali kuzungumza na M23. Tunaweza kusaidiana tu kwa hiyo mawazo, rais asikubaliane mawasiliano na wale watu. Ni afadhali tuwapige mara moja watoke, sababu tujue kitu tuendelesha Kongo yetu kwa maendeleo ya amani na salama.
Na huko Fizi, makao makuu ya tarafa, ni kwamba balozi wa amani Pastor Jeremy Maongo amesema kuwa ni mwenye kuguswa mno na hali ya sasa ya usalama mashariki mwa DRC, hasa katika jimbo ya Kivu Kusini na Kaskazini juu ya vita vya M23. Kwa jambo hilo ametoa ujumbe kwa raia wa Fizi kuwa umoja, hasa wakati huu wa shida. Katika mahojiano yake na Radio Kivu kwenye laini ya simu akiwa mjini Kinshasa, mzaliwa huyo wa Fizi ameonyesha kuwa ni vema raia yote kuwa nyuma ya jeshi ili kushinda adui pamoja na kuomba Mungu.
Tunakuwa katika siku mbaya ndani ya nchi yetu ya Kongo, hasa est ya RDC, yaani Nord na Sud Kivu, kufatana na hali ya vita. Tunakuja justement kuambia watu ya kwamba tunakuwa mu situation mubaya, tunakuya kufanya alert ya kwamba hali siyo mzuri, majira siyo mazuri, vita ni inakuwa kule kwetu. Na kufuatana maulizo yako, nini tunaweza sema? Ya kwanza ni kusema kama inawasii raia wote tupate kuwa na umoja, na waomba umoja hii wakati wale walisema emu i makala. Ya pili ni kualika watu wa Mungu, waombaji, kumulilia Mungu. Hakuna kitu inashinda Mungu. Wote tukue katika maombi kumulilia Mungu kwa makini, tumulilie Mungu. Mungu anabaki Mungu. Mungu iko juu ya yote na anaweza kila jambo, na kukuwa na imani ya kwamba Mungu atatenda tu.
Mwishowe, balozi huyo wa amani Pastor Jeremy Maongo ameomba viongozi wa jimbo kusimamisha mizozo yote ya wami wa asili, kwani huwa na vinyume vingi wakati wa vita, kama alivyorejea mara tena.
Ya tatu, nilipenda kusii wakubwa, hasa wakubwa wa province, heureusement vice gouverneur iko kule. Kwa hiyo wakati, tafadhali, kama itawezekana, waache ile mambo Ya wami conflit ya wami ikuwe suspendu, ili maconflit ikuwe kwanza suspendu. Pourquoi ninasema vile? Nina partir na experience ya vita ya masosankatu. Ni wakati watu walikuwa wakizozana, kama huyu moja anaingia ngambo ya huku, ule mwingine anaenda kungambo ya adui, na ndio maana tulipata wamoya wanakuwa wa MLC, wengine wanakuwa elite. Na consequence ilikuwa nini? Consequence ilikuwa ya kupigana sisi kwa sisi. Basi soir kwanza problème ya maconflit coutumier, en tout cas pour ce qui concerne territoire ya Fizi, sur toute l'étendue ya territoire ya Fizi.
Na huko Mulima ni kwamba shirika la raia tarafani Fizi limelaani kitendo cha baadhi ya askari jeshi wa taifa FARDC ambao wanazorotesha usalama ndani ya kijiji cha Mulima kwa kupiga na kujeruhi askari jeshi mwenzao kwa risasi Jumapili iliyopita ndani ya kijiji cha Mulima tarafani Fizi. Kwake mwanasheria Jacques Alimasi, mkuu kiongozi wa shirika la raia tarafani Fizi, amesema ni jambo lisiloeleweka watu wanaotakiwa kulinda usalama wa raia kuwa tena wa kwanza kuyumbisha.
Tulipenda kuambia wakuu wa serikali ku niveau nationale kufatana na hali ambayo raia wanaendelea kupitia katika kijiji cha kwa Mulima. Ni kijiji ambacho kinapatikana katika teritwari ya Fizi katika sekta ya Tanganyika. Waaskari ambao wametoka Minembwe wanapatikana pale kwa Mulima. Raia wanaendelea kulalama kwamba wanaendelea kunyanyaswa na wao askari. Ni tangu hapo jana ndipo waaskari hao waliendelea kurusha risasi juu, na hizo risasi zilienda kuleta wasiwasi. Raia walikuwa na wasiwasi nyingi na kujiuliza nini ambacho kinatokea, na hivyo hivyo hiyo hali inaendelea kuonekana mchana wa leo hapo hapo katika kijiji cha kwa Mulima, ambako hao askari wanaendelea kufyatua risasi juu, ambayo inaweza kuwa chanzo ya hali hiyo, na utakwenda kujua kwamba nchi yetu ya Kongo inaendelea kuvamiwa kwa wakati huu ya M23 na AFC. Ni hali ambayo inaleta wasiwasi katika jimbo ya kaskazini, hata katika jimbo ya Kivu ya Kusini. Vitendo ambavyo vinaendelea kufanyika hapo kwa Mlima ni vitendo ambavyo vinaweza vikaleta vinyume kwa wakati kama na huu, na vinaweza vikawapa mlango wale wa vile vikundi ambavyo tunataja hapo juu M23 na AFC kuingia katika tarafa la Fizi. Na ndio kwa maana kwa wakati kama na huu askari jeshi wangepashwa kuwa wanajua jukumu lao la kulinda raia na mali yao. Haiwezi kuwa ni wakati ambako wataweka iwe wakati ya kutesa raia. Donc tunaomba kwa wakuu viongozi wa serikali wakamate mikakati na waangalie nini wanaweza kafanya ili kuambia wale askari ambao wanaendelea kufanya fujo hapo katika kijiji cha Mulima washitishe ma exaction kama na hizo.
Tukijielekeza huko Kalingi ni kwamba mapambano makali kati ya kundi la Ngumino dhidi ya FARDC yameripotiwa mchana wote wa siku ya kwanza ya wiki tunayo kwenye eneo la Kalingi kwenye nyanja za juu ndani ya sekta ya Itombwe jimboni Kivu Kusini. Kwake Mfariji Lewisi, kiongozi wa vijana ndani ya sekta ya Itombwe tarafani Mwenga, alihakikisha habari hii ya usalama mdogo kwenye Radio Kivu. Ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Tumekuwa na hali ya ekaeka kabisa ya usalama mdogo ya leo tariki 10 mwezi wa pili mwaka 2025. Kumeripotiwa mapambano makali kabisa mida ya saa 4 za asubuhi ya leo. Ni kwamba wanajeshi wa jeshi ya taifa FARDC ambao walikuwa hapa Mikenge walitoka Mikenge wakijielekeza huko Minembwe wakipitia katika kijiji cha Kalingi, na walipofika eneo za kijiji cha Kalingi huko walitumbukia katika mtego wa hilo kundi la Twirwaneho ambao wamejiunga pamoja na wa M23, na hivyo kabisa askari jeshi walipambana nao mpaka mida hii tunaoongea milio nzito nzito ya silaha kubwa kabisa inaendelea kurindima kunako maeneo hizo za Kalingi. Tujulishe kwamba Kalingi ni kijiji ambacho kimekwenda kudhibitiwa na hao wa Twirwaneho tangu mwaka wa 2021, Na mpaka sasa ni wao ambao wako katika hizo eneo na huku wakiendesha kabisa shambulizi dhidi ya jeshi ya taifa. Tuseme pia hizo zote maeneo ambao wanapigania kwa mida hii ni eneo ambazo vijiji vya sekta ya Itombwe ni ndani ya groupment ya Bashimukindji ya kwanza, tarafani Mwenga, jimboni Kivu Kusini. Na hali hiyo ya mapambano imekwenda kutia hofu kabisa katika vijiji tofauti, tukitaja kijiji cha Pwenzero, Tuwe, Bilalo Mbili, Ngezi, Mikenge ya kwanza, Mikenge ya pili, Kilulwe, maeneo za huko Lwemba, Filo 14, hata maeneo za Kipupu, sijui eneo za Malanda. Watu wote kabisa wamekuwa katika hali ya sitomfahamu, na huku watu wanakosa wataelekea upande gani, kwani upande wa huko msitu wa pori ni eneo ambako wale wa Red Tabara nao ambao wanaendelea kushambulia raia huku wakipambana na jeshi ya za wazalendo mtiifu kwake kiongozi William Amuri Yakutumba.
Na alipoulizwa ikiwa Ngumino inaendesha mashambulizi hayo kwa muungano na makundi mengine au la, Mfariji Lewis amejibu yafuatayo.
Mtangazaji, tuambie kwamba tumeshindwa kujua na tujue tuseme nini, kwani kuna taarifa ambazo zasema pengine au wa M23 pamoja na Twirwaneho pia pamoja na Red Tabara wamekwenda kufanya hiyo coalition, na njoo hiyo imetia watu hofu kabisa. Huko watu wa Mikenge wamehofia upande wa Bikiabo ambako huko Bijabo ambako makanika anaendelea kufanya mafunzo, na tayari taarifa zingine zasema kwamba pengine mafunzo yamekwisha kuisha, huku wanawasia pengine wanaweza kuja na kuingia katika hiyo miji kando kando, tukitaja Mikenge, Kitasha, Masangani, upande huu wa Fizi sasa ndani ya groupment ya Balala Nord. Na hiyo ndiyo hali halisi tunayo kabisa, tujue usiku wa leo namna gani itakuwa, huku hatujajua matokeo, kwani upande wa Kalingi tukumbushe kwamba kati ambao mapambano yanaendelea kuripotiwa hakuna raia kabisa. Hiyo ni eneo ambao au waasi tu wenye silaha kinyume ya jeshi ya taifa ndio wanaendelea kumiliki maeneo hao, huku tukiomba government yetu ya jimbo kusini itakuwa ni kuomba kunako wadepite wabunge wetu wa taifa na wa jimbo ambao wanapatikana katika mji mkuu wa Kinshasa kuangalia namna gani waweze kusaidia ili eneo hili la milimani kabisa nalo lisikuwe kama sasa vile Bunagana ambao tumeendelea kutaja kila leo.
Na sasa tunajitupa viwanjani naye Omari Makelele Ozile kwa habari za michezo.
Na barabara kabisa, mpenzi msikilizaji wa redio kijamii Kivu Baraka, leo katika habari za michezo kama kawaida navalia namba 9 mgongoni. Tuanzie na habari za hapa katika mji wa Baraka ni kwamba kila eneo ya michezo ya tarafa la Fizi ima Cercle de Football inasubiriwa kufikisha ripoti yake kunako shirikisho la soka tarafani Fizi na mji wa Baraka EFI ili kuangalia namna ya kuanza michuano ya play off. Ndivyo amesema mwenyekiti wa shirikisho hilo Bwana Salemo Santo wa Mwabi maarufu Magufuli wakati wa mahojiano na redio ya kijamii Kivu. Bwana Salemo Santo wa Mwabi ameongea yafuatayo.
Barua ya circulation ya lifiskia kusema ya kuwa maéquipes championnat local ku niveau ya macercle na madate zimoya, il faut à partir ya le 15 hii mwezi wa pili bakosha maisha championnat local yabo, excepté entente ya football de Fizi na ya Kabare njo banapasha sasa kunane kukamata macercles zabo bale premier na bingine ku exempté pour que tuchezeshe playoff, na playoff yetu inaanza d'ici là. Sita si tutoa barua à partir ya leo le 10 ikuwe mwisho tupatie marésultats zabo amwe kile mama cha biporo mwi 3 4 jours baimalizie. Ni vile bwana journaliste, ndio calendrier ko clair bwana journaliste, calendrier ko clair balileta kwenye tutaanzia kwenye tutaishia pour que tupate rapport ya maéquipes ambayo itaenda kutuprésenter ku phase finale kule Bukavu. Calendrier ko clair, tunaangalia tu marésultats ku niveau ya macercle zifike zote, tukishafanya ndio tunaangalia namna gani tutacheza playoff yetu pour que tupane marapport finale kule Bukavu.
Hatua ya robo fainali ya tunamenti ya daraja la pili inayopigwa katika uwanja wa Lumumba katika mji wa Baraka tayari imeanza, ambako mchana wa siku ya kwanza ya wiki tunayo ya tariki 10 Februari 2025 mechi moja iliweza kupigwa ambako vijana wa Etoile du Sereshe waliweza kuwatandika timu ya Ajax de Kimbaseke mabao 4-3 kupitia mikwaju ya manati, hivyo ni kisha kutoka sare ya kutofungana kunako dakika 120 za mchezo.
Vile vile hatua ya robo fainali itaweza kutimua vumbi siku ya pili ya wiki hii ya tariki 11 Februari 2025 majira ya saa 9 katika uwanja huo wa Lumumba, ambako vijana wa Reveille de Kalinga watawakaribisha vijana wa AS Kalinga. Hii ni dabi ambayo inasubiriwa na mashabiki wengi wa soka wa hapa katika mji wa Baraka. Hata hivyo, mwenyekiti wa timu hizo za daraja la pili Bwana Amuri Gabriel Jacques ameomba watu wote wa mji wa Baraka kumiminika katika uwanja wa Lumumba kuweza kusapoti vijana hao wanaojitolea ili kuendeleza soka daraja la pili katika mji wa Baraka. Amuri Gabriel Jacques.
Mimi naambia mashabiki kwamba wale ambao wanapendelea timu za daraja la pili ama kiwango ya wale watoto wa daraja la pili waje kwa wingi ili waje kushangilia mipira ambayo inachezeka ndani ya uwanja wa Lumumba. Tunahitaji washabiki waje, wachezaji wengine waje.
Vile vile michuano ya baraje ya michuano ya ligi ya mabingwa katika bara la Ulaya ili kuwania hatua ya 16 bora itaweza kutimua vumbi usiku wa siku ya pili ya wiki tunayo, ambako mechi takriban 5 zitaweza kupigwa majira ya saa 1:45. Vijana wa Stade Brestois huko nchini Ufaransa watawakaribisha vijana wa Paris Saint-Germain hapo hapo nchini Ufaransa. Juventus hapo nchini Italia watakuwa vikali dhidi ya PSV Eindhoven ya Uholanzi majira ya saa 4 za usiku, huku Manchester City hapo nchini Uingereza katika uwanja wa Etihad watawakaribisha vijana wa Real Madrid, na Sporting Lisbon ya Ureno watakuwa uso kwa uso dhidi ya Borussia Dortmund hapo nchini Ujerumani. Naweka nukta katika habari za michezo nikiwa na namba 9 yangu mgongoni.
Asante sana kwa habari hizo za michezo. Endapo msikilizaji ndio bado nakuja kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mitabeni ya 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali. Huko Moba ni kwamba watu wawili wamejeruhiwa vikali kisha kugongwa na gari aina ya Wowo iliyokuwa na beba saki za mahindi mchana wa siku ya Jumapili ya tariki 9 Februari mwaka wa 2025 maeneo ya mlima wa Songola kuelekea Moba Port. Radio Kivu Moba tunajiunga na mwenzetu Isdor Kashulwe kwa mengi zaidi.
Gari moja baina ya la rangi ya njano limeanguka siku ya Jumapili Februari 9 mwaka 2025 katika mteremko wa mlima Songola kuelekea kitongoji cha kibiashara na cha bandari Moba Port. Kwa mujibu wa mmoja wa watumishi, ajali hiyo ya barabarani imesababisha watu wawili kuumia vikali waliosafirishwa haraka kwenye kituo kikuu cha afya cha Katele ndani ya kitongoji cha Moba Port. Duru hiyo hiyo imefahamisha ajali hiyo imetokea kutokana na breki kukatika. Gari limekuwa likisafirisha mifuko ya mahindi ya wanabiashara, imefahamisha duru hiyo hiyo.
Ajali yetu hii mzee wangu mara ni accident, sio ni shetani. Tunakuwa tu sawa. Na kufika tu hapa hivi frein ikakatika. Ule manœuvre chauffeur na diforcer kupeleka gari huku, volant nampeleka, forcer gari huku, volant nampeleka mpaka tulifika hapa paka hivi. Gari ikapaka ikaruhusu paka kushuka chini tu.
Na hakuna mtu amefariki ama walioumia?
Bo, hakuna mtu alifariki, tunamshukuru Mungu parce que bakulumia tu ndio chauffeur mwenyewe kwanza alilumia mubaya parce que yuko mkoteli hivi.
Eko déjà mu centre de santé.
Msata katele. Wale mwingine alipasuka hiki huku nyuma huko kichwa.
Donc ni watu wawili tu walipata kuumia.
Ndio. Batu ni watu wawili tu.
Shofere na nani?
Chauffeur na travailleur mmoja, barrière mmoja.
Ajali hiyo ni ya mara ya kwanza kuorodheshwa kwa mwaka huu wa 2025. Mwaka uliopita ajali nyingi ya gari imetokea katika mlima wa Nsongola unaounganisha kitongoji cha Kirungu na kitongoji cha Moba Port. Hususa shida kuambatana na breki kukatika na upakizaji vibaya wa mizigo inabaki vyanzo vya ajali. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Na huko nchini Burundi ni kwamba shirika la PARCEM nchini Burundi limeitaka serikali kufanya kazi kwa uwazi kutokana na changamoto ya mafuta ambayo imedumu kwa muda mrefu katika nchi hiyo ndogo ya Afrika Mashariki. Radio Kivu Burundi tunajiunga na mwenzetu Bukuru Elias Daniele ametuandalia ripoti kamili.
PARCEM limesema kuwa serikali ya Burundi inatakiwa kuweka wazi kutokana na changamoto ya ukosefu wa mafuta ambayo imeripotiwa kwa muda mrefu katika nchi hiyo ndogo ya Afrika ya Mashariki. Faustin Ndikumana, mwenyekiti wa PARCEM, ameyasema hayo baada ya hivi karibuni Benki ya Dunia kutaka kushirikiana na Burundi katika kutafuta ufumbuzi wa suala hilo.
Nibaza ko ku bintu by'igitoro, kuko tumaze kubivuga kenshi, leta yokorera ku cyo bita gukorera ku muco, ingorane neza ikamenyekana neza, Abantu bakayimenya bivanye no ku bushobozi bw'amadovize, bakabona ingene bimeze bivanye n'ingene cinjira mu gihugu, abacinjiza ingorane ziba zirimwo, abantu bakabimenya, kuko ikibazo nk'ico gitorerwa umuti kibanje kumenyekana aho cifashe.
Nadhani suala la ukosefu wa mafuta limezungumzwa sana nchini. Serikali ijitahidi kufanya kazi kwa uwazi ili tatizo liweze kujulikana kutokana na uwezo wa fedha za kigeni, lakini pia watu wajue kama kuna changamoto ya namna ya kuyaagiza nje ya nchi.
Ariko ikibazo c'amadovize leta irazi ivyo bintu. Rero nibaza yuko niyo nzira yokorerwako kugira leta ishobore ikibazo, urabona haravugwa kwinshi cabuze, nta muntu w'umushikiranganji ajejwe amasoko nta n'ivyo Abarundi ati duhagarara gutyo bimeze uku muri vya bindi ikibazo c'amadovize.
Tatizo kama hilo wapatiwa ufumbuzi, lakini kishajulikana chanzo chake. Na kama ni suala la dola, serikali inajua namna ya kufanya, hata kushirikiana na watu ambao wanaweza kuwekeza katika suala kama hilo. Kwa hiyo njia ambazo zinaweza kusaidia upatikanaji wa mafuta, maana hata waziri wa biashara na uchukuzi yupo kimya.
Mugabo urumva n'ubundi n'ingene amadovize atunganyijwe muri Banki Nkuru y'igihugu, ingene yokora kugira yene neza, urumva haba hari ikibazo.
Cha kufanya ni kutafuta sehemu ambayo fedha za kigeni zinaweza kupatikana, lakini pia kutumia fedha hizo vizuri na jinsi serikali inavyoweza kuzungumza na watu katika kupata usaidizi.
Inyishu ziri ahantu habiri, harimo n'iya gatatu ingene amadovize ikibazo n'aho aba ari make, ingene iyo yopfa kugira tucinjire, ingene atunganywa ari mw'ibanki nkuru y'igihugu kugira igitoro kije imbere, ingene bavugana n'abafasha ubundi kugira bashobore gufasha. Ni ivyo izo nzira zitatu zikorerwa kugira iyo ngorane ishobore kuva.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na katika habari ya kimataifa ni kwamba Rais wa Kenya William Ruto ameomba kwa Umoja wa Afrika EAC na SADC kutenga pesa kwa ajili ya kusapoti njia za kutafuta amani mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi zaidi naye Safari Alimasi.
Kujumuishwa kwa michakato ya sasa ya amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao ni mchakato wa Luanda uliofanywa na Joao Lourenço, rais wa Angola, na mchakato wa Nairobi uliofanywa na rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta, ni mojawapo ya maazimio kutoka kwenye mkutano wa SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Mbele ya wanadiplomasia na mashirika ya kimataifa yaliadhinishwa jijini Nairobi Jumapili Februari 9, 2025, William Ruto, rais wa Kenya na mwenyekiti wa EAC, alirudi kwenye sifa za njia hii ili kuzuia makosa ya zamani ambapo mipango ya amani imepata shida za ufadhili. William Ruto anataka utekelezaji na uratibu ulioandaliwa wa kufadhili mipango ya amani. Namnukuu, mipango ya amani kama vile mchakato wa DRC unahitaji ufadhili endelevu, walakini juhudi nyingi zinashindwa kwa sababu ya fedha zisizo sawa ambazo husababisha ucheleweshaji ambao husababisha hatari na kusababisha vurugu mpya. Ili kuepusha hili, lazima tuanzishe utaratibu ulioandaliwa wa kufadhili mipango ya amani. Ninasihi nchi na mashirika ya kimataifa kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha rasilimali za kutosha kwa ujenzi mzuri wa amani, alisema katika mawasiliano yake. Kwa upande wa Ruto, michakato miwili ya kushinda inafanya kazi sambamba husababisha ushindani usiohitajika. Rais wa Kenya alisisitiza kwamba mkutano ujao wa mawaziri wa SADC na EAC utalazimika kukuza mkakati wa ufadhili ulioratibiwa. Tunapendekeza kwamba mawaziri wa EAC na SADC wakutanane na mkutano wa pamoja ili kuanzisha timu ya pamoja ya ufundi chini ya secretariat mbili za jumuiya. Timu hii ingeendeleza mkakati wa kuratibu na ufadhili, kuhakikisha uwajibikaji na kuhamasisha msaada wa mashirika. Njia iliyoandaliwa ya ufadhili na ushiriki wa kimataifa ni muhimu kusaidia mpango wa amani wa SADC katika DRC, mwenyekiti wa EAC alisema ofisini. Mkutano wa pamoja wa SADC EAC unafanyika katika kutekeleza uamuzi wa mkutano wa ajabu wa wakuu wa nchi na serikali ya SADC mnamo Januari 31, 2025 huko Harare katika Jamhuri ya Zimbabwe, ambapo muktasari huo ulitathmini hali ya usalama na katika mageuzi ya haraka katika mashariki mwa DRC.
Asante sana Safari Alimasi kwa ripoti yako hiyo. Ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Merci Mbelechi, na kuaga msikilizaji nikikutakia kila laheri. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.